Hamjambo, welcome to Kiswahili with Abdulkarim. In this lesson, you will learn some common places in Swahili. 30 common places in Swahili. In our second video, we will learn how you can say either you are in this place, you are going to this place, or you are coming from this place. Let's get started with this video. 1. Bahari. Bahari. Bahari means ocean or sea. Bahari. 2. Banda. Banda is a shed or a stall. 3. Bandari. Bandari, port or harbor. Bandari. 4. Bwawa. Bwawa is a dam or pond. Bwawa. If it's a swimming pool, we say bwawa la kuogelea. Bwawa la kuogelea. 5. Bustani. Bustani is a garden or a park. Bustani. 6. Bweni means dormitory. Bweni. 7. Chuo kikuu. Chuo kikuu is university. Chuo kikuu. Be careful how you pronounce the word chuo because we have another word choo. So if you say choo kikuu, it means big toilet and people will laugh at you. So say chuo kikuu. 8. Daraja. Daraja is a bridge. Daraja. 9. Hifadhi ya msitu. Hifadhi ya misitu. Forest reserve. 10. Hifadhi ya wanyama. Hifadhi ya wanyama, wildlife reserve. 11. Hospitali. Hospitali, hospital. 12. Hoteli. Hoteli, hotel. 13. Hoteli ya nyota tano. Hoteli ya nyota tano, 5-star hotel. 14. Jumba. Jumba, mansion or a big building. 15. Jumba la sinema. Jumba la sinema is a cinema or cinema hall. 16. Kanisa. Kanisa, church. 17. Kijiji. Kijiji means village. 18. Kiwanda. Kiwanda means industry. Kiwanda. 19. Kituo cha basi. Kituo cha basi, bus station. 20. Kituo cha polisi. Kituo cha polisi, police station. 21. Maktaba. Maktaba, library. 22. Mahakama. Mahakama, court. This is law court. 23. Mji. Mji. Mji means town or city. 24. Mkahawa. Mkahawa means restaurant. So you can either say mkahawa or mgahawa with a G. Mgahawa. 25. Msikiti. Msikiti means mosque. 26. Ofisi. Ofisi. Office. 27. Shule. Shule. School. 28. Soko. Soko. Market. 29. Ukumbi wa mikutano. Ukumbi wa mikutano. Conference hall. 30. Uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege. Airport. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe to this YouTube channel, Kiswahili with Abdulkarim. We also have our upcoming Swahili course on 4th November this year. I will leave the link for registration in the description section for this YouTube video. Hope to see you in that course. Asante sana.